Si mtu wa michezo huyo. Mtu wa michezo.
Bwana Mheshimiwa Msigwa, naona ulikuwa unatufuatilia, unanipata hapa vizuri eh?
Nawapata vizuri kabisa na nimetoka kumsikia Mkazuzu akifanya mambo yake.
Sasa dhamana ya michezo ipo ndani ya wizara yako na tumeona mmepeleka delegation. Waziri kipindi kile alikutana na waziri wa kule, mmerudi tena mmechukua wataalam kwenye baadhi ya miji kwa ajili ya kuwapeleka. Nini hasa ambacho pengine kama wizara mnakilenga hasa katika kuelekea kwenye maandalizi ya michuano ambayo sisi tutakuwa wenyeji?
Kubwa zaidi tunalolilenga ni hilo ambalo John Kayombo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma, kalisema. 2027 tutakuwa wenyeji hapa. Sasa miji ya Dar es Salaam, Arusha na Unguja ndio miji ambayo CAF wameidhinisha kwamba itatumika kwa upande wa Tanzania, na wenzetu Kenya watakuwa na vituo vyao viwili na Uganda na kwenyewe hali kadhalika. Sasa sisi ikaja kwenye mawazo yetu kwamba kwa mara ya kwanza hebu tupeleke viongozi nje ya uongozi wa mpira na wizara, wadau wengine ambao watashiriki kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi na usimamizi wa shughuli mbalimbali, sio mpira peke yake. Maanake kutakuwa kuna watu wanakuja, wanahitaji kulala, wanahitaji kusafiri, wanahitaji kupata usalama, wanahitaji kupata matibabu na vitu vingine vingi. Unajua AFCON sio football peke yake.
Yes.
Kwa tukasema waende nao wakapate uzoefu, wakaone wenzetu wamefanya vizuri wapi, wayachukue, waone wenzetu wamepata changamoto wapi, tujirekebishe. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, wewe unatia maji. Kwa hiyo na sisi tupate muda wa kutia maji. Kwa kubwa zaidi ndio hilo tumelifanya, na tumeweza kupeleka watu takriban 12 maafisa hao, ukiondoa ujumbe ambao ulikwenda mara ya kwanza na mheshimiwa waziri ambao tayari walisharejea, lakini hawa sasa ni maafisa kutoka kwenye hizo manispaa zetu na taasisi ambazo zitahusika kwa namna moja ama nyingine katika shughuli kuhusiana na AFCON ya 2027.
Okay.
Mheshimiwa Msigwa,
Ndio.
Mheshimiwa Rais ni muumini sana katika kuikumbatia sekta binafsi, na hata ziara zake nyingi sana amekuwa akiambatana na wafanyabiashara katika sekta binafsi, ukiacha serikali ambayo imekuwa mdau mkubwa sana katika muunganiko wa serikali na sekta binafsi. Uoni umuhimu pia katika, kwa sababu tuna AFCON nyingine, inawezekana baadhi ya watu kutoka sekta binafsi wakawa wamekwenda wenyewe pasipo hiyo connection ambayo umezungumzia watu 12, na wao wakawa sehemu ya project ya 2027 kwenye kurahisisha mipango mingi ambayo serikali mnayo ili mafanikio yakaonekana kwa ukubwa zaidi ya AFCON ambayo tutakuwa miongoni mwa waandaaji 2027 kwa maana ya eneo la sekta binafsi.
Umetoa wazo zuri sana. Ni eneo ambalo tutalizingatia na hivi ninavyozungumza na wewe tayari tumeandaa timu ambayo itatuandalia mpango mkakati wa kitaifa wa AFCON 2027. Huu mpango ndio utatuchorea ramani nzima ya namna gani tutakwenda kwenye mashindano 2027. Sekta binafsi hakuna namna ambayo tunaweza kuiacha. Kwanza nataka nikuhakikishieni kwamba tumeanza hii AFCON, lakini tunataka tuanze kuweka utaratibu wa kudumu. Timu zetu za taifa zinapokwenda kucheza nje, tuwe na utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi, kuwashirikisha wapenzi wana michezo kwenda kusindikiza timu zetu. Sasa kwa sababu ndio kwanza tumeanza na wazo, ndio maana umeona namna hiyo, tumeanza na maeneo ambayo yanaweza yakaenda mara moja, lakini huko tunakokwenda tutakuwa na utaratibu wa kudumu.
Okay.
Lakini kwa upande wa pili wa swali lako, kwenye mpango mkakati wetu pia tutaainisha majukumu yanayotakiwa kushikiliwa moja kwa moja na sekta binafsi, na kukutana na sekta binafsi kutaanza haraka iwezekanavyo. Labda niwaambie leo kwenye kipindi hapa ndo tumeshaanza maandalizi ya AFCON 2027.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yaani hawa waliokwenda Ivory Coast ndo tumeanza hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kimoja baada ya kingine. Tutakwenda kwenye miundombinu, tunajenga uwanja Arusha, tunakarabati Benjamin Mkapa, tumemaliza Amani, tutajenga na viwanja vingine vya mazoezi, lakini tutakwenda kwenye kutengeneza timu. Tuna maoni mengi ya wadau ya namna gani tuje kuwa na timu bora 2027. Haya yote yako kwenye mpango. Kwa hivyo Watanzania, mimi naomba tuungane mkono, lakini mnanijua vizuri mimi kuanzia sasa hatupoi.
Sawa sawa.
Safi sana bwana, hongera sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Na hilo pia na sisi tuko pamoja na wewe na Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunaamini hao wenzetu wa CAF wakija 2027 basi watatuwasimulia vizazi na vizazi.
Kabisa kabisa kabisa.
Lwambano,
Kuna sekta ya utalii kwa mfano, yaani hao tayari tumeshaanza engagement nao, kwa sababu tunataka mtu
Yeah.
kabla Msigwa hajaondoka.
akija akiangalia mpira pale Arusha,
Sawa sawa, nakupata Dauda, subiri kidogo.
tunataka akiangalia mpira pale Arusha, siku ya pili ameingia zake hifadhi ya Manyara, ameenda Serengeti, wengine wameenda Kilimanjaro, wamekwenda wapi, yaani lazima pachemke.
Serengeti. Sawa sawa. Mheshimiwa Msigwa usitoke kwenye line, Dauda na anakufuatilia kutokea Abidjan. Shafi.
Yes, Lwambano nimemsikia Msigwa ameongea vitu vingi sana vya kutia matumaini.
Yes.
Na labda najua serikali imeshaamua kulibeba hili jambo. Pamoja na mengine yote ambayo ametueleza. Kuna issue ya time frame hapa.
Muda.
2027 sio mbali, iko karibu.
Yes.
Wameliona kama serikali kwenye issue ya kuandaa mashindano na mahitaji kuwa ni mengi sana kiasi hiki, kwa huu muda tutaweza kufikia kweli katika malengo yale makubwa ambayo tunataka.
Okay. Mheshimiwa Msigwa umemsikia Dauda?
Unaweza kurudia nikupate vizuri?
Okay.
Nimempata kwa mbali kidogo.
Shafi anachosema ni kwamba kuna issue ya muda kuelekea muda wa mashindano ambayo sisi tutakuwa wenyeji na mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Je, time frame ikoje kuona kwamba kila jambo linakwenda kwa wakati, ili tukifika ndani ya muda huo basi tuko katika muda sahihi tuweze kufanya jambo lililokuwa lina na sahihi.
Pia ameuliza jambo muhimu, na hiyo kusema kweli ndio pressure kubwa. Yaani sisi hapa wizarani sasa hivi kwa lugha ya Kikinga tunasema we can't miss the day caterpillars will start construction of Arusha Stadium.
Sawa sawa.
Yaani tunaisubiri kwa hamu kubwa sana hiyo siku, kwa sababu ujenzi wa uwanja wa mpira unahitaji muda, lakini tumepata mkandarasi ambaye anaweza kutujengea kwa miaka miwili.
Ndio.
Hilo ni jambo muhimu sana, lakini tayari tumeshaanza kushirikisha wadau mbalimbali. John mngempa zaidi angewaambia, lakini mkoa wa Dodoma kwa mfano uko katika mpango kabambe wa ujenzi wa hoteli 5 za kitalii. Pamoja na kwamba Dodoma haipo kwenye viwanja vilivyoidhinishwa na CAF kwa ajili ya AFCON 2027, lakini sisi kama nchi tumesema na kwenyewe kuwe tayari.
Sawa sawa.
Huwezi kujua lolote likitokea, basi tuna sehemu ya uhakika ya kupeleka mashindano.
Linaweza likatokea.
Lakini pia Arusha mwezi huu wa pili kwa mpango wetu huu mwezi hauishi katapila lianze kutembea pale kwenye uwanja wa ujenzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia viwanja vya mazoezi na vyenyewe. Kwa hiyo tunajitahidi, ni kweli kuna pressure kubwa ya muda, tunajitahidi tukimbizane muda usituache ili tuweze, kwa sababu CAF wanakuja kukagua viwanja Disemba 25. Kwa hiyo wakifika wanataka waone viwanja vyao vile vitatu tulivyokubaliana viko tayari, na sisi tumejipanga kuhakikisha vinakuwa tayari. Lakini vyote kwa vyote ni huo mpango mkakati niliowaambia. Huu ndio tutatucholea ramani ambayo itatuambia na muda na kila kitu. Kwa hivyo Shafi, bahati nzuri, sasa sijui niseme au niseme, basi sitasema leo. Lakini jamani, hii kazi ya kwetu sisi wote.
Aseme bwana, tumsikie.
Kazi yetu wote, wote tutashiriki, tutafanya kazi pamoja, hatuwezi kushindwa bwana.
Ndio.
Okay. Basi Mheshimiwa Msigwa, basi sisi tukuache bwana upumzike bwana.
Nakushukuru sana.
Haya bwana, wewe ukiwa unataka kutoa taarifa yoyote kuwasilisha, si tupo, kwa sababu tunataka haya mambo kama ulivyosema, muda unao hautusubiri, mambo yanakwenda mbio sana, kukumbushana ni jambo la msingi.
Kabisa kabisa.
Okay.